Wamejifunza kitu gani baada ya michezo hii miwili?
Kikubwa ambacho wamejifunza, of course, mafanikio aliyopata kwanza ni kupata alama moja, ile sare walioipata kule Niger ni moja kati ya kitu ambacho kina thamani kubwa. Pointi moja ya away ina thamani kubwa sana katika michuano hii, lakini kupoteza mechi dhidi ya RS Berkane ni mechi ambayo walistahili kupoteza kutokana na tofauti ya ubora ambayo ilishathibitika kuwa na, kwa sababu walionekana kabisa RS Berkane kuwa ni bora. Angalia eneo, I mean, kwa nafasi ambazo walikuwa wametengeneza RS Berkane, unaona kabisa kwamba tofauti ilikuwa hapo. Labda kidogo baada ya kufanyika mabadiliko kuingia Morrison, ndo kwa kiasi fulani ilionekana kwamba kuna kitu ambacho alikuwa amekiongeza Morrison na kuongeza ushindani kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kabla ya hapo bado kila kitu walikuwa wana dominate RS Berkane. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Simba watakuwa wamejifunza, pengine ile approach ambayo walikuwa wameingia nayo, ile plan B, kama ingekuwa plan A pengine ingeweza kuwasaidia, lakini siku zote ndio hivyo katika football unaweza ukatake riski, mtu akaitumia hiyo riski. Kwa hiyo kama angeingia na plani hiyo ambayo alikuwa aliingia nayo kipindi cha pili, pengine matokeo yasingekuwa yale ambayo waliyapata kabla ya kufanya substitution kuingia kina Bernard Morrison.
Wamefunga mipira set pieces, faulo pamoja na kona. Ni mpira ambao tukikuangalia Simba iliokuwa bora zaidi, wanaruhusu sana mipira hii.
Katika mechi zote ambazo timu zetu tumekuwa tukicheza na vilabu kutoka Afrika ya Kaskazini, vilabu vya Algeria, Tunisia, Morocco na Egypt, katika rekodi tangia miaka 20 iliyopita huwa wanatumia sana mipira iliyokufa, set pieces. Ni miongoni mwa maeneo ambayo wenyewe huwa wamejikita katika eneo hilo, na sisi tumeonekana kuwa na mapungufu makubwa. Sio Simba tu, Simba ndio kuna magoli mengi ya maruhusu ya set pieces, lakini unaona kabisa kwamba kuna eneo ambalo wanatakiwa lifanyiwe kazi, especially kwenye mipira ya set pieces, mipira iliyokufa ni moja kati ya maeneo ambayo sio kwa Simba tu, hata katika mechi nyingine zilizopita za nyuma timu za kutoka Afrika Kaskazini zimekuwa zikitumia sana, lakini ni moja kati ya kitu ambacho inaonekana bado vilabu vyetu au hata yani rekodi bado hazijafanyiwa kazi, kwa sababu ni miongoni mwa maeneo ambayo tunatakiwa kuwa tunayafanyia kazi timu zetu zinapokuwa zinakwenda kucheza na vilabu kutoka Afrika ya Kaskazini, nchi ya Algeria, Tunisia, Morocco na Misri. Vilabu vyote sio mara moja, sio mara mbili wamekuwa wakitufunga kutokana na mipira iliyokufa, iwe ni kona au set pieces. Wanaweza kawa wanacheza mpira wa kawaida, pasi mpenyezo zikisiposhindikana, basi mipira ya cross, aerial balls, mipira ya cross ikishindikana, basi hata kwenye kona huwa tumekuwa tukifungwa sana. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo kwa kweli yanatakiwa yafanyiwe kazi. Ukienda kwenye program, kuna wakati fulani tushakwenda kuangalia program zao za mazoezi, unaona kabisa mipira iliyokufa ni kipaumbele. Sisi hapa unaweza kukuta program labda ya set pieces, mnaweza mkawa na program ya saa 2, lakini mipira iliyokufa mnaweza mkawa na program labda dakika 10 tu au 15, wakati wenzetu huwa wanatenga kabisa siku. Yani inaweza katika program labda ya wiki moja, siku 2 ni siku za kwenda kwenye set pieces tu, kwa maana ya eneo la defending wanajifunza namna ya kudefend set pieces, eneo la attacking wanajifunza namna ya kuzitumia kwenye kufunga magoli. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo hata vilabu vyetu nafikiri makocha na mabenchi ya ufundi wanatakiwa kuyafanyia kazi na kuwapa kipaumbele eneo la mipira iliyokufa, kwa sababu ni miongoni mwa maeneo ambayo wenzetu wamekuwa wakiyatumia vizuri, lakini sisi bado hatujakuwa tunafanikiwa kuyatumia vizuri, lakini kwa kufungwa tumekuwa tunafungwa sana kupitia set pieces.
Minong'ono imekuwa mengi sana. Unaiona nafasi ya Simba kufanya vizuri katika mashindano haya?
Of course nafasi ipo kutokana na alama moja ambayo walikusanya na away, lakini pia na alama tatu ambazo tayari walikusanya katika mechi ya kwanza hapa, na kuna mechi mbili ambazo zilikuja kuchezwa hapa. Hiyo ni moja kati ya nafasi ambayo ipo, ingawa RS Berkane ndio wanaonekana kuwa wapinzani wakubwa. Kwa hiyo nafasi bado ipo kutokana na ratiba ambayo so far bado ina mazingira ya 50 kwa 50.
Si wanarudi sasa, wanakuja kucheza na Biashara, wanakuja kucheza na Dodoma Jiji, mechi zinafuatana. Unaiona Simba kuifanya vizuri?
Of course nafasi bado ipo, nafasi bado nayo, na especially kwa mechi za ndani, wala hapana shida, kwa sababu tayari kikosi kilichopo kinatosha kuweza kushindana katika mechi yote ya ndani.
Sema asante.